Ndugu mtazamaji, nikukaribishe tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Naitwa Dr. Kahibi Bernard, daktari bingwa wa magonjwa ya uzazi na kizazi, natokea katika hospitali ya mkoa Simiyu. Baada ya kuwa tumeangalia mizunguko iliyo sawia kwa wanawake, mizunguko ya hedhi iliyo sawia, sasa hebu tuangazie tena mizunguko ya hedhi ambayo sio sawia. Tunaposema mizunguko ya hedhi isiyo ya kawaida ni ipi? Ili ujue mzunguko ambao sio wa kawaida ni upi, lazima ujue mzunguko ambao ni wa kawaida. Hebu tujikumbushe kidogo. Katika hali ya kawaida, mzunguko ulio sawia wa hedhi wa mwanamke ni kuanzia siku 24 mpaka 36. Huu ndio mzunguko wa kawaida. Sasa basi, baada ya kuwa tumeshajua mzunguko ambao wa kawaida unaanzia siku 24 mpaka 36, mzunguko ambao sio wa kawaida ni nini sasa? Unapokuwa una mizunguko ambayo sio ya kawaida miwili au mitatu au zaidi ndani ya mwaka mmoja, wewe una mzunguko ambao sio wa kawaida, au unakuwa na mizunguko miwili ya kufuatana ambayo si ya kawaida, na yenyewe itakuweka kwenye kundi la kuwa mwanamke mwenye mzunguko ambao sio wa kawaida. Sasa huu mzunguko ambao sio wa kawaida ni upi? Mzunguko ambao sio wa kawaida unaweza ukawa ni mfupi. Mzunguko mfupi ni mzunguko ambao ni chini ya siku 24. Kwa hiyo unapokuwa na mzunguko wa hedhi ambao ni chini ya siku 24, basi tunasema huo ni mzunguko ambao si wa kawaida, na kitaalamu tunaita abnormal menstrual cycle. Na mzunguko mwingine ambao sio wa kawaida ni mzunguko mrefu ambao sio wa kawaida, unaanzia siku 36 na kuendelea. Kwa hiyo unaweza ukaona mzunguko ni mfupi ni chini ya siku 24 na mzunguko mrefu ni zaidi ya siku 36. Na unapokuwa na hii mizunguko unaweza ukapata ovulation au ukapevusha mayai, lakini ukawa na changamoto katika ubebaji wa mimba. Baada ya hapo, hebu tuangalie sasa, huyu ni mwanamke ambaye mzunguko wake una siku 34. Unaweza ukaona huyu mwanamke, kuna wanawake ambao huwa wanaona siku zao kidogo kidogo, tunaita ni spot bleeding, wanakuwa na vimatone matone. Unaweza ukaona kuanzia siku ya kwanza mpaka ya sita ameingia kwenye hedhi yake vizuri, lakini unaweza ukaona siku ya saba akaona tena, siku ya nane akaona tena, ya tisa akaona tena, ya 10 akaona kidogo kidogo kama vimatone. Lakini unaweza ukaona kuanzia siku ya 11 ni mkavu, 12 mkavu, 13 hadi 14 ni mkavu. Baada ya hapo siku ya 15 na 16 akaanza kuona tena vimatone. Siku ya 17 pakakauka. Siku ya 18 unaona anaona ute, na siku ya 19 unaona huyu anaona kuna ute, kuna ute ambao unakuja lakini umechanganyikana na damu. Baada ya hapo unaweza ukaona kuna ukavu na kuna ute ambao unatoka ambao si wa maambukizi au ni ute ambao si wa estrogen kama tulivyosema mwanzo au wa progesterone, unakuwa unawakilishwa na rangi hii. Mpaka siku ya 30 unaweza ukaona tena akaanza kuona tena vimatone vya damu, vimatone vya damu. Baada ya hapo akapata ukavu tena na matone ya damu. Baada ya hapo mzunguko wake unaanza tena. Sasa hii sio hali ambayo ni ya kawaida. Sasa hali hii inaweza ikasababishwa na nini? Hali hii inaweza ikasababishwa na vitu vifuatavyo. Moja, polyps. Polyps hizi ni vimbe ndogo ndogo ambazo zinakuwa kwenye mfuko wa kizazi kwa ndani au kwenye mlango wa kizazi. Kwa hiyo unapokuwa na Uvimbe hivi vinaweza vikasababisha uwe na mzunguko ambao damu zitakuwa zinatoka pasipo kukoma. Lakini kuna kitu kingine kinaitwa antiphospholipid syndrome. Sasa hii ni hali inayotokea baada ya kinga za mwili kugeukana zenyewe kwa zenyewe na kusababisha ile sehemu ya ndani ya ukuta wa uzazi wa mwanamke uwe katika kiwango ambacho si sahihi. Hivyo basi mwanamke anaweza akaona siku zake pasipo kutegemea. Lakini kuna wakati mwingine mwanamke mwingine anaweza akawa na allergy ya aina yoyote. Hii nayo inaweza ikawa inasababisha anaona spot bleeding. Lakini maambukizi, unapokuwa umepata maambukizi kwenye njia ya uke na mfuko wa kizazi, hii nayo inaweza ikawa inafanya unaona spot bleeding katikati ya mzunguko, kitu ambacho hupaswi kukiona. Na mwisho kuna vitu vinaitwa tumors au vimbe. Kwa mfano una uvimbe unaoitwa uterine fibroid. Unapokuwa na fibroid hasa zikiwa ndani ya mfuko wa kizazi, hii nayo inaweza ikawa inafanya unaona damu katikati ya mzunguko. Na baada ya hapo, hebu tuangalie sasa, kuna mizunguko ambayo haipevushi mayai, normal length and ovulatory cycle. Unaweza ukaona huyu mwanamke ni mzunguko wake ni wa siku 28 ambao ni wa kawaida, lakini baada ya huu ambao ni wa kawaida, kuna mwanamke mwingine ambaye unakuta mzunguko wake unaanzia siku 1 mpaka siku 36. Lakini ukiangalia kwenye huu mzunguko, baada ya siku ya 4 ya kublidi palikuwa pakavu, lakini baada ya hapo ukaona kuna ute unakuja, baada ya ute tena akawa na ukavu tena, baada ya ukavu ukaona kuna ute, kuna ute, kuna ute, baadaye ukavu. Sasa kwenye mzunguko huu ni mzunguko ambao ovulation haiwezi ikatokea, na kundi hili la wanawake ni kundi ambalo anaweza akakaa akapitiliza bila kuona siku zake, ili hali hayuko mjamzito. Aina nyingine, kuna huyu mwanamke ambaye yeye mzunguko wake una siku 31. Unaweza ukaona ana siku 6 za kublidi. Baada ya hapo, kawaida tulitakiwa awe na ukavu, lakini hakuna ukavu wowote. Unaanza kuona kuna ute, kuna ute, kuna ute, kuna ute, kuna ute, kuna ute. Kwa hiyo kwa mzunguko huu hakuna sehemu ambapo utasema sasa siku ya ovulation ni siku hii. Hili nalo ni kundi la mwanamke ambaye atakuwa anaona siku zake, lakini hawezi akabeba ujauzito kwa sababu ovulation haifanyi nini, haitokei. Aina nyingine unaweza ukaona huyu ni mwanamke ambaye mzunguko wake ni wa siku 25. Na yeye anaona siku zake kama kawaida, lakini hakuna ukavu wala ute wa aina yoyote ile. Kwa hiyo huyu naye hawezi akashika ujauzito. Aina nyingine ni kundi la wanawake walio na mizunguko mirefu inayopevusha mayai, long ovulatory cycle. Unaweza ukaona huyu mwanamke mzunguko wake ni wa siku 37. Kwa hiyo ukianza kuangalia atakuwa na siku 6 za kublidi. Baada ya hapo atakuwa na ukavu. Baada ya hapo ataanza kuona ute, kutakuwa na ukavu, kutakuwa na ute, kutakuwa na ute. Na siku ya 25 ndo siku ambayo tunaiita ni peak day. Kwa hiyo huyu ataweza kupevusha yai, lakini kushika mimba inawezekana ikawa ni changamoto kwake, kwa sababu mzunguko wake ni mrefu sana na hawezi akajua ni wakati gani ovulation inaenda kufanyika. Mwingine, kuna mwanamke ambaye mzunguko wake ni wa siku 43. Kumbuka siku za kawaida tumesema ni kuanzia 24 mpaka 36. Unaweza ukaona yeye mzunguko wake ni siku 43. Sasa ukiangalia huyu mwanamke yeye alibleed siku ya kwanza mpaka ya 6. Baada ya hapo akaanza kuona ukavu ambao ni hali ya kawaida. Baada ya hapo kuna ute. Huu ute wa light blue huwa unatakiwa kufuatiwa na ute ambao unakuwa na deep blue, na ukiona deep blue maana yake ni kwamba ovulation itaenda kutokea wakati wowote katika sehemu hii. Hii inamaanisha nini? Unapoona hii rangi ya bluu, maana yake estrogen inakuwa kwa kiwango cha juu kabisa, hivyo inaenda kwenye ubongo, inafanya homoni inayoitwa luteinizing hormone ishuke kwa ajili ya kupasua yai na ovulation iweze kutokea. Kwa hiyo unaweza ukaona ana aina nyingi za mabadiliko hapa. Tena akaona ukavu hapa, akaona ute. Unaweza ukaona siku ya 30 ndiyo inakuja kuonekana ni siku yake ambayo ovulation inaweza kutokea. Kwa hiyo kwa siku hii sio rahisi huyu mwanamke akajua kwamba ovulation yake iko siku ya 30. Kwa hiyo yeye anaweza akakutana na mume wake labda kuanzia siku ya 19 na ya 20, kumbe ovulation inakuja kutokea siku ya 30. Kwa hiyo hili ni kundi ambalo atakuwa anaona siku zake lakini kwa urefu sana, lakini kubeba ujauzito itakuwa ni changamoto. Kuna wakati atabahatisha atabeba mimba, lakini wengi huhangaika sana katika kubeba mimba. Aina nyingine na mfano mwingine, huyu mwanamke mzunguko wake ni wa siku 41. Unaweza ukaona ana siku 6 za kwanza ambazo aliona hedhi yake, siku ya 7 pakawa na ukavu mpaka ya 9, kuanzia siku ya 11, 12 ukaanza kutolewa ute mpaka siku ya 15. Baada ya hapo ukaja ute wa aina nyingine, siku ya 20 mpaka 25 unaweza ukaona ndo siku ambayo sasa yai linakwenda kufanya nini? Kupasuka. Kwa hiyo huyu naye kwa namna moja ama nyingine hawezi akajua ovulation inaenda kutokea lini, na hivyo kundi hili la wanawake huwa wanapata changamoto katika kubeba ujauzito. Na sehemu nyingine tuje kwenye mizunguko mifupi. Hii inaitwa short cycles, short cycle. Aina ya kwanza inaitwa short ovulatory cycle. Hawa ni akina mama ambao mizunguko yao ni mifupi. Kwa mfano, huyu mwanamke wa kwanza mzunguko wake ni wa siku 20 tu. Hii inamaanisha nini? Ukitaka kujua kwamba huyu mwanamke mwenye siku 20 atakwenda kubeba ujauzito lini, chukua siku hizi 20 utoe 14. Ukichukua 20 ukatoa 14 utabakiwa na siku ngapi? Utabakiwa na siku 6. Maana yake siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, siku ya 6 au ya 7 anaweza akaovulate. Hawa ndio wakina mama ambao anaweza akatoka kwenye menstruation leo, kesho aka conceive na akabeba ujauzito. Lakini hili ni kundi ambalo nao huwa wanapata changamoto katika kubeba ujauzito.